Kuna sababu tatu za msingi baada ya kutafakari kwa kina, nimegundua ndizo sababisha wagonjwa wa kisukari kutokuweza kudhibiti kisukari, ingawa ni rahisi, na kutokuweza kuepuka madhara yake au kudhibiti kama yapo wakati umegundua kwamba una kisukari. Sababu ya kwanza kabisa ni wagonjwa wa kisukari kufikiri kuna dawa ya kisukari, na hii ni kwa sababu ya kutokuelewa ugonjwa wa kisukari una namna mbili. Kisukari kinaweza kikawa ni ugonjwa na kinaweza kuwa ni hali. Ugonjwa wa kisukari ni kama vile tunajua nini kimesababisha ugonjwa wa kisukari. Kwa mfano, kuna wagonjwa ambao wanakuwa na tezi, matezi ambayo yanatoa homoni ambazo zinasababisha sukari ipande kuliko kawaida, au wagonjwa ambao wanakuwa na kisukari kwa sababu ya ujauzito. Hapa kuna dawa na kuna tiba, kwa hiyo kisukari cha namna hii kinatibika. Lakini kisukari haswa cha type 2, kwangu mimi, baada ya utafiti wa muda mrefu wa kusoma, ninafahamu kisukari ni hali. Sasa kama ilivyo joto, kama ilivyo mvi, ni kwamba hali haitibiwi kwa dawa, isipokuwa kuna hatua ambazo unatakiwa uzichukue. Tutakubaliana kwamba kisukari cha aina ya pili kinaweza kusababishwa na upungufu wa zile seli ambazo zinatoa insulin, ambayo kazi yake ni kutoa sukari kwenye damu na kupeleka kwenye tishu zingine za mwili au sehemu zingine za mwili, na hivyo kupunguza kiwango cha sukari kwenye damu. Au inaweza kuwa ni mafuta mengi yaliyo mwilini kuliko kawaida. Kwa hiyo sukari au insulin inashindwa kuingia kwenye nini? Kwenye zile tishu, au sababu zingine. Kwa hiyo kama ni kupungua kwa insulin na zile seli, tunakubaliana kabisa na tafiti zinaonesha kwamba ukishafika miaka 30 zile seli zinaanza kupungua. Sasa tujiulize, kuna kitu gani, kiungo gani kwenye mwili wa binadamu ambacho hakipungui nguvu au ufanisi wake kadri muda au umri unavyokuwa mkubwa? Tunajua hakuna. Hasa kama hakuna, kama ilivyo nguvu zako za kutembea, kama ilivyo namna unavyofikiri huwa inapungua, kumbukumbu zinapungua, hivi hivi ndivyo ambapo pia hutokea kwenye kisukari. Sasa si ajabu kwa mgonjwa wa kisukari au mtu fulani kupata sukari, Kupungua nguvu kwa zile seli mpaka mtu akapata sukari. Si ajabu, kwa sababu pia kuna watu wengine wachache wanafika umri mkubwa lakini hawana mvi, nywele zao ni nyeusi ti ti ti. Vile vile kuna watu wengine ambao umri wao ni mkubwa lakini wanatembea vizuri, wakati wengine wameshindwa nguvu, wako wanatembea taratibu na wanatembea kwa shida. Sasa hivi ndivyo Mungu alivyotuumba. Lakini kwa umri huu, kwa aina hii ya sukari, ni hali na inatakiwa itibiwe kulingana na hali. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukifanya ni kuboresha hali yako ya maisha, mwenendo wa maisha. Kwa hiyo kama ulikuwa unakula chakula cha aina fulani ambacho kinaongeza sukari kwa haraka, kula chakula ambacho kinaongeza sukari taratibu, au changanya na vyakula ambavyo vitapunguza kasi ya sukari kuingia kwenye damu, kutoka kwenye tumbo na kuingia kwenye damu, au kula vyakula ambavyo vitasaidia kumeng'enya chakula kwa utaratibu sana, ili sukari yote isiingie kwenye damu. Tumeandika kitabu kuelezea haya yote. Kwa hiyo kufikiri kuna dawa ni tatizo kubwa sana ambalo limeendelea kurudisha watu nyuma, wagonjwa wa kisukari nyuma. Kitu cha pili ni wagonjwa wa kisukari kupuuzia afya zao wenyewe. Ninasema kupuuzia kwa sababu kuna mambo mengi ambayo wagonjwa wa kisukari wanayafanya ambayo yanaonyesha kabisa afya si kipaumbele chao. Nitatoa mfano. Nguo ulovaa hapo hujaishona mwenyewe, umeshonewa na fundi. Suruali yako umeshonewa na fundi, tena ulimchagua fundi mzuri, sio uliambiwa huyu ni fundi, huenda uliona na kazi zake. Nyumba unayoishi ulijengewa na fundi ambaye unamwamini. Kama una kipando chochote, iwe gari iwe nini, ulimuuliza yule fundi sana, nataka kuitengeneza, kuigusa. Unafahamu kitu unachotaka kufanya. Lakini linapofika suala la afya, huchukua taarifa kutoka kwa yeyote yule. Sikulaumu kama ikiwa ni mara ya kwanza na ukiwa huna elimu, lakini ukishapata elimu basi badilika, kwa sababu tunajua ukishakuwa mgonjwa unakuwa mtumwa. Lakini mbona hata baada ya kujua, baada ya kuwa mmeshafundishwa na wataalam, bado hamuamini, hamkubali? Lakini cha ajabu sasa, cha ajabu ni kwamba mtu yoyote, iwe ni mtandaoni, iwe ni rafiki yako, iwe ni ndugu yako, akishakwambia hii inaweza ikawa dawa, hata huna wasiwasi, unaendelea kutumia. Mara ya kwanza umeambiwa ni dawa, ukaona sio dawa. Mara ya pili unachukua tena, uliambiwa ni dawa, sio dawa. Mara ya tatu unaambiwa ni dawa, sio dawa. Bado tu unaendelea na dawa ya 4, ya 5, ya 6. Lakini ajabu, unapopata complication eti unakwenda hospitali. Sasa kufanya nini? Kwa hiyo ni kuchelewa, ambapo mimi ninasema ni kwa makusudi kwa wagonjwa wa kisukari, kwa sababu afya yao haijawa kipaumbele kama aidha ni mali zao au wanavyovimiliki vyovyote, iwe ni kuanzia hata kofia mpaka soksi mpaka viatu. Huwezi kurekebishiwa hicho kitu Kama mtu huamini ni mtaalam na anajua kazi ambayo anaifanya. Lakini sababu ya tatu ni hali yenyewe ya kisukari au ugonjwa wenyewe wa kisukari ulivyo. Kwa bahati mbaya sana hauumi, hauna maumivu wakati unaanza au wakati unaendelea kukuathiri. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba wewe utasubiri dalili za kisukari ili ufahamu kama una kisukari, ambapo zinaweza zisichelewe au zisitokeze kabisa. Lakini pia hata ukishatambua una kisukari ukaamua kuendelea kutumia dawa zingine ambazo si dawa, bado sukari haiumi. Kwa hiyo inaendelea kukuathiri bila wewe kufahamu, inakupa madhara. Siku ukija kushtuka umeanza kuonesha dalili, basi zinaendelea tu, zinaendelea tu. Na ndio maana wengi huwa wakisema hivi, bwana, mimi sitaki kuanza dawa za hospitali kwa sababu nikianza dawa za hospitali nimeambiwa sitaweza kuacha. Hii si kweli. Ukweli ni kwamba kama kuna mtu alikwambia hivyo, maana yake yeye alishachelewa akapata madhara. Lakini inawezekana kabisa, kama nilivyosema, kisukari cha aina ya pili ni hali. Pata mshauri ambaye anaweza akakusaidia kudhibiti hii hali, aidha kwa chakula, aidha kwa mazoezi, aidha kwa ushauri mwingine wa kukwambia nini cha kufanya, kupunguza mawazo, kupunguza stress, kupunguza vyote ambavyo vinaweza kukusababishia madhara. Lakini hakikisha unathamini sana afya yako kwa kuhakikisha kwamba kweli huyu mtaalamu anafahamu anachokifanya. Mimi nikutakie heri ya mwaka mpya. Dr. Adinan, rafiki yako anayekusaidia kuwa na afya bora. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa na afya nzuri.